Okay.
Yaani huwezi ukajampu kabla zile procedures hazijakamilika. Ambacho kinaendelea ni utaratibu wa ndani wa shirikisho ambao wao wamejiwekea na mchakato wao wameweza kukubaliki, lakini wagombea ambao wameengulia, maana yake wana haki ya msingi ya kuweza kupinga kile ambacho kimetokea.
Okay.
Wana haki ya msingi wakianzia ndani ya kamati ambazo ziko chini ya TFF. Nimekwambia kwamba kuna kamati ya rufaa ambayo inaweza kaenda ikasikiliza concern zao, na wao pia wakiona kwamba shauri hili halina mashiko wanaweza kwenda kutupilia mbali tena.
Ndio.
Wagombea wana nafasi ya kwenda kwenye hatua nyingine. Na sasa hivi tukizungumzia BMT ni kama tunakuwa tunazungumzia Simba kwa sababu kuna mdau tayari alishalalamika na nafikiri malalamiko yale alipeleka mpaka kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo naamini kwamba serikali itakuwa na nafasi nzuri au wizara ya kuweza kuingilia pale ambako jambo hili litakuwa limetoka nje ya mikono ya shirikisho, kwa sababu shirikisho wana maeneo ambayo wanaweza kuyadhibiti, lakini pia hawa nao wagombea wanajua haki yake, lakini pia wale mawakili ambao walikuwa wamefungua shauri wakiwa wamepeleka BMT kuweza kuomba kusimamishwa kwa uchaguzi, ile ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kwenda kupeleka maombi, lakini bado wana nafasi pia ya kwenda mahakamani kama hoja zao za msingi zitakuwa hazisikizwa.
Yeah.
Na siamini kwamba kwa utashi na ukubwa na utulivu wa nchi yetu kama wanaweza wakaruhusu mambo yaende mahakamani wakijua kwamba madhara ni makubwa ya kwenda kufungiwa na pengine kukosa sifa za kuweza kuandaa michuano, na hakuna ambaye Tanzania anatamani kuona hilo likitokea.
Okay.
Kikubwa naamini kwamba taratibu ziweze kufuatwa, kwa maana ya kwamba misingi ya kanuni na sheria iweze kuambatana, kama ambavyo sheria na sera ya kwa upande wa BMT inavyozungumza, basi iweze kumatch na matakwa ya shirikisho. Uchaguzi, kiongozi anagombea katika misimu miwili yenye miaka minne minne.
Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu, mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Dominic Salamba. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Banco. Ni wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa bora za magodoro na magodoro aina yote, kuanzia Super Banco, Banco Royal, Victoria, bila kusahau Arusha Deluxe. Yote hayo yameshuka bei hasa kwenye msimu huu wa Sabasaba. Bana, unaweza pia ukawasiliana nao ama ukatembelea kwenye maonyesho ya Sabasaba na ukajipatia magodoro mazuri kwa punguzo la bei ya 15%, lakini pia utapata mto wa kulalia bure pamoja na handbag bure kabisa. Hii ofa si ya kukosa. Dominic Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, fresh kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri? Bana, taarifa tunazichakata kila siku na kuna kama mabadiliko yanapotokea hivi mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Tulipiga taarifa ya Wallace Karia, kulikuwa na kila dalili ya watu kumkalia kooni, na moja kwa moja ilionekana kwamba Karia bwana hana sifa za kuendelea kugombea, lakini ghafla mambo yakabadilika, sababu tuliwasikiliza BMT walizungumza kwamba kwa kanuni za nchi haziruhusu kiongozi yoyote kwenye sekta yoyote ya michezo kugombea vipindi vitatu kwa awamu nne nne. Unanipata vizuri? Lakini kwake kama vile inakwenda kutimia, kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi amesema yeye ndio mwenye sifa pekee ya kugombea tena, na ametoa maelekezo watu wafuatilie kutoka FIFA na CAF nini wanasema juu ya viongozi hawa wa michezo. Sasa kuna mashaka ndani yake. Hebu tuambie Salamba, nini hasa ambacho unakiona kinaendelea?
Binafsi kwanza sikushangaa baada ya kuona majibu ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Bwana Solomon Kibamba akizungumza, sikutegemea kama angeweza kuja kitu kipya, kwa sababu anayezungumza yametokana na kamati yake yeye mwenyewe.
Okay.
Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ambaye amepewa nguvu na shirikisho ambalo liko madarakani, ndio alimpa nafasi.
Okay.
Kwa hiyo hawezi kuwa na kichwa tofauti na vile ambavyo waliomtuma hawezi kuja kuzungumza. Na nao ukiangalia katika speech yake ambayo amezungumza, sehemu kubwa amekuwa akizungumzia issues na sio logic za na kwenda kujibu vitu kikanuni na kimsingi zaidi, kwa sababu issue ya msingi ibidi azungumzie ni kwa namna gani ambavyo wao wanaweza wakaenda kufanya uchaguzi ikiwa sera ya michezo inakinzana na kile ambacho wao wanakifanya.
Yeah. Okay. Yeah.
Sawa, amezungumzia kuhusiana na issue pengine za FIFA na CAF, hizo ni taratibu ambazo zipo kwa misingi ya mpira, lakini unajua kama vyama vyote vya michezo nchini vipo kwa mujibu wa kufuata sera za upande wa baraza la michezo kwa maana ambayo iko chini ya wizara.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tu alikuwa anazungumza, alizungumzia issue, akazungumzia watu, kitu ambacho kilikwenda contra na majibu ya msingi ya watu ambao walikuwa wanahitaji.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi ni kama tu amekwenda kuhalalisha kile ambacho alikuwa amekianzisha, lakini kubwa ujue kwamba kamati ya uchaguzi sio sehemu ya mwisho.
ya kuweza kutoa haki ya uchaguzi. Maana yake ukishinda kwenye kamati ya uchaguzi bado kuna uwezekano ukaenda kwenye kamati ya rufaa, ukafika pale ukaweza kusikilizwa, na kama na kwenye pia patakuwa pana ugumu, bado watu wanaweza kuchukua hatua ya kwenda kwenye mahakamani kwa kwenda kuzuia uchaguzi.
Okay.
Tumesha kuona Kenya imetokea watu walikwenda mahakamani kwenda kuzuia.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu tu ikiwa ni sehemu ya kuweza kutafuta haki. Kwa binafsi nimeona kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa kimeanza hata kipindi kile cha mechi tarehe 8, tuweza kuona watu wamekuwa wameendelea kung'ang'ania na kushikia madaraka wakiamini kwamba kile chama au taasisi ni ya kwao, bila kusahau kwamba ina maslahi mapana na upande wa Watanzania na wapenda wote soka.
Yeah.
Kwa binafsi sikushangaa, nilijua atazungumza vile. Kwa hiyo ambacho amekizungumza ni mwendelezo wa kile ambacho walikuwa wamekiandaa.
Ndio. Sasa Salamba, kwa uzoefu wako na ukomavu wako kwenye mpira wa miguu, kwa hiki ambacho kinaendelea, kweli uchaguzi tutakuwa nao? Kwa sababu mamlaka, kwa maana ya mamlaka za nchi husika zinasema si sawa, yani kanuni haisemi hivyo, lakini wenye uchaguzi wao kwa maana ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa shirikisho anasema uchaguzi tunao na Karia ndio rais pekee ambaye atakwenda kugombea. Kwa jinsi mambo yalivyo, BMT ukiwasikiliza, kamati ya uchaguzi ukisikiliza, mambo yanakinzana. Tunataka uelewa wako kwenye hili. Tutakuwa na uchaguzi kweli mwezi wa 8?
Ninachokiamini kwamba kila kitu lazima kifanye taratibu.
Okay.
Yaani huwezi ukajampu kabla zile procedures hazijakamilika. Ambacho kinaendelea ni utaratibu wa ndani wa shirikisho ambao wao wamejiwekea na mchakato wao wameweza kubariki. Lakini wagombea ambao wameengulia, maana yake wana haki ya msingi ya kuweza kupinga kile ambacho kimetokea.
Okay.
Wana haki ya msingi wakianzia ndani ya kamati ambazo ziko chini ya TFF. Na nikwambia kwamba kuna kamati ya rufaa ambayo inaweza kaenda ikasikiliza concern zao, na wao pia wakiona kwamba shauri hili halina mashiko wanaweza kwenda kutupilia mbali tena.
Ndio.
Wagombea wana nafasi ya kwenda kwenye hatua nyingine. Na sasa hizi tukizungumzia BMT ni kama tunakuwa tunazungumzia Simba kwa sababu kuna mdau tayari alishalalamika na nafikiri malalamiko yale alipeleka mpaka kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo naamini kwamba serikali itakuwa na nafasi nzuri au wizara ya kuweza kuingilia pale ambako jambo hili litakuwa limetoka nje ya mikono ya shirikisho, kwa sababu shirikisho wana maeneo ambayo wanaweza kuyadhibiti, lakini pia hawa nao wagombea wanajua haki yake. Lakini pia wale mawakili ambao walikuwa wamefungua shauri wakiwa wamepeleka BMT kuweza kuomba kusimamishwa kwa uchaguzi, ile ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kwenda kupeleka maombi, lakini bado wana nafasi pia ya kwenda mahakamani kama hoja zao za msingi zitakuwa hazisikizwa.
Yeah.
Na siamini kwamba kwa utashi na ukubwa na utulivu wa nchi yetu kama wanaweza wakaruhusu mambo yaende mahakamani wakijua kwamba madhara ni makubwa ya kwenda kufungiwa na pengine kukosa sifa za kuweza kuandaa michuano, na hakuna ambaye Tanzania anatamani kuona hilo likitokea.
Okay.
Kikubwa naamini kwamba taratibu ziweze kufuatwa, kwa maana ya kwamba misingi ya kanuni na sheria iweze kuambatana, kama ambavyo sheria na sera ya upande wa BMT inavyozungumza, basi iweze kumatch na matakwa ya shirikisho. Uchaguzi, kiongozi anagombea katika misimu miwili yenye miaka minne minne, kama ambavyo sera ya michezo inavyoweza kuzungumza.
Mimi nataka kufahamu Dominic Salamba, kwa nini Wallace Karia anajua sheria za nchi yake zinataka nini, lakini bado anataka kinzane nayo? Kwa sababu BMT ni serikali, si ndio? Inawakilisha serikali, si ndio? Sasa kwa nini BMT wameshatoa maelekezo kwamba haiwezekani kwa kiongozi yoyote kufanya 1 2 3, lakini bado Karia analazimisha kufanya hivyo? Unafikiri kuna nini ndani yake?
Nafikiri ni utaratibu tulionao hasa kwa nchi za Kiafrika. Mara nyingi watu wakipata madaraka kwenye taasisi wanatengeneza territory, wanatengeneza mipaka, wanatengeneza ufalme, wanazigeuza kuwa kama ni taasisi zao. Tumeweza kuona katika maeneo mengi yakaweza kutokea. Kwa hiyo ni mwendelezo ule tu wa kuona kama madaraka ni matamu na kutamani kuendelea kuongoza, na pengine hata anayekuja awe ni mtu ambaye wewe ndio umeenda kumweka pale ili pengine aweze kulinda maslahi yake na maslahi yako.
Okay.
Kwa hiyo si jambo la ajabu kwa upande wa Afrika watu kuona kwamba wakishindwa kupata misingi ya utawala bora, ndio maana wakati wote wanakuwa wanaweka sheria na kanuni ambazo zinakwenda kuwalinda wao, lakini sio kulinda maslahi ya watu walio kwa wengi.
Okay.
Kwa ukiangalia hii sheria, hata mkutano mkuu ambao ulikuwa umekaa, walitengeneza kitu ambacho wawe watu ambao hawagusiki, wawe wana utawala wao, wawe wana mazingira yao, yaani wajiwekee mipaka, wakisahau kwamba ile taasisi inashughulikia matakwa
Yeah.
na mahitaji ya Watanzania walio wengi. Kwa hiyo naamini kwamba bado kuna nafasi ya wadau wengine wa soka kupata nafasi ya kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda kukaa sawa na kurekebisha, na pengine tupate uwajibikaji na watu ambao watakuwa wanafuata sheria na kanuni ambazo zinakwendana na misingi ya nchi yetu.
Dominic Salamba, wewe ni mkongwe kidogo kwenye mpira wa miguu na umekuwa makini kweli kweli kwenye kuyaendea haya mambo.
Na uko na vyanzo vya kueleweka juu ya kila jambo ambalo linaendelea kutokea hasa kwenye football. Unaona Karia akirejea tena kuiongoza TFF kwa misimu minne tena mbele kwa haya ambayo yanaendelea.
Nimekuwa ni muumini wa kusoma sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Nimekuwa nikifuatilia kabla ya kuzungumza, nikiangalia kwa misingi na sheria tunazo, sione akiwa na hiyo nafasi.
Okay.
Unless otherwise ndio kitu kingine. Sione akiwa na nafasi kwa sababu mambo yanakwenda kukinzana. Kwa hiyo naamini kwamba taratibu zitafuatwa na muda wake utakuwa umekwisha na atakwenda kutoa ruhusa kwa wengine kuweza kugombea na tupate viongozi wengine ambao watakwenda kufuata misingi ya sheria na kanuni na katiba, kwa sababu yeye tayari ameongoza, amefanya kazi kubwa, kazi nzuri ambayo tumeweza kuiona.
Yeah.
Kwa hiyo ni wakati wa kuweza kuruhusu wengine waingie na kuweza kuendeleza pale ambako yeye aliweza kuishia.
Bana, ni Dominic Salamba huyo, ni miongoni mwa wachambuzi nguli kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Amejaribu kuyaweka mambo sawa, kuyaweka mambo vizuri juu ya Wallace Karia ambaye anaendelea kupigania kiti chake cha urais kwa muhula wa tatu, jambo ambalo sheria za BMT haziruhusu.
Nilikuwa naangalia sana huko.
Kama unagombania unaruhusiwa kwa vipindi viwili kwenye miaka minne minne, lakini angekuwa kwenye misimu miaka mitatu mitatu angeruhusiwa kugombania mara tatu. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kuwa. Tusubiri kuona je, mambo mwisho wa siku yatakuwaje. Mimi naitwa Cisco. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.